Imepungua sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Naomba nitoe wito kwa wananchi kuchukua hatua na tahadhari zote juu ya kujikinga na malaria na kuachana na uvumi kwamba malaria haipo tena Zanzibar. Tuendelee na matumizi ya vyandarua, upigaji wa dawa majumbani, matibabu sahihi, kuwahi kituo cha afya mapema unapojisikia na homa. Hiyo ndio itakuwa mikakati tunayoitumia kwa Zanzibar. Naomba nieleze kwamba wananchi tumekuwa mara nyingi tukikaidi pale muda unapofika wa kupiga dawa, watu wengi wanakuwa wanazikomea nyumba zao. Tuacheni mambo hayo, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza kwa pamoja suala la malaria ndani ya Zanzibar yetu, ndani ya visiwa vyetu vya Pemba.
Kazi yote hii bila ya mashirikiano mazuri na wananchi tusingefika hapa tulipo cha 1%, chini ya 1%. Ningekuombeni wananchi, tuchukue jitihada, tushirikiane na wizara ili tuhakikishe kwamba malaria ifikapo 2023 inakuwa historia kwa Zanzibar.
Kitengo cha malaria Pemba kilikuwa na dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba magonjwa ya malaria yanamaliza Zanzibar. Lengo letu kuu linasema kwamba ifikapo mwaka 2023 Zanzibar tumemaliza malaria.